Jibu, lazima niseme mambo machache yangu pia. So mimi nilisema yenu, mimi nataka kusema yangu. Number one, tumekuja hapa. Nyinyi mmesema yote ambayo inawasumbua na yenye pia ina affect wananchi kwa kaunti hii. Mimi niko na machache ya kusema kabla hatujaenda ile majibu, nijibu yale maswali mmeuliza. Number one, nataka tujue sisi ni baadhi ya wafanyikazi wa serikali wachache mno kwa Kenya mzima. Hii ni kusema kwamba wale vijana waliongea hapa wako wengi wanatafuta kazi huko nje, sisi wachache tulibahatika tukaandikwa kazi. Na hakuna mtu hapa hakutafuta kazi. Hakuna mtu alilazimishiwa kuwa aingia kazi. In fact, police officers walienda mpaka training ile hatari. Walienda recruitment, wakaonwa meno, wakaona urefu, sijui nini, wakaandikwa kazi na bado wakachukua. Nyinyi chiefs, nani chief aliandikwa 2 years ago hapa? 2 years. 2 years. Kumbe wale watu wenye hawana salary hawako kwa hii county. Because there was a group that was employed less than 2 years ago. Nani amechaguliwa less than 2 years ago? Oh, yaani vile nimesema salary ndio mkainua mkono. Lakini we chief uliandikwa 2 years ago. Weka tu hapo chini. Si mlijua kwamba wakati ulikuwa unaandikwa ulijua hakuna ofisi ya chief? Na unajua hata chief hana nduthi. Na hata ulijua hakuna extraneous allowance. Na ulijua kwa chief hakuna risk allowance. Na ulijua chief hata hana ofisi. Mwenye ulireplace alikuwa anatembea na stamp. Ukweli ama sio kweli? Lakini bado uliomba hiyo kazi. Ukaomba na ukafika interview ukaulizwa, how will you be able to do this job considering that you don't have a motorcycle and there is no chief's office? Ukasema, I work under minimum supervision. Yeah? And I am very creative and innovative. Hata panel wakaona wakasema, huyu ndio mtu kabisa anatosha kuwa chief. Yeah? Vile ushakuwa chief unaanza kusema hii kazi hakuna hata ofisi. Unasahau ile ulisema kwa interview, I am very innovative. Kwa sababu ushapata job. So kitu ya kwanza lazima tujue kwamba above all the challenges we are facing, we have a job that many Kenyans would like to do that job. They would really like to do that job. And we are so lucky and privileged. Even the salary we have, hata kama ni kidogo, we are lucky because there's someone who is earning nothing. You know? And so the first thing is to be diligent in your work. Let us work for people, knowing that we have a calling to serve. Let us do it with all our heart. Let's do it in a manner, I don't want to say, to preach to you, but you do it, even if it is the conditions are difficult, do it as unto the Lord, so that you can be blessed, your family can be blessed. And Kenyans know, and people know who does a good job. They know very well. Tukienda mahali unaona watu wanaongea, wanaongea, alafu watu wanasimama wanasema, waziri, ukipata nafasi ya promotion, huyu OCS mpatie promotion. Huyu chief waziri ametosha kutoka hapa, ametosha kuwa ACC. Anajikaza sana na amesoma. Lakini kuna mahali pengine watu wanasema kama inawezekana kutafutia kazi ingine huyu mtu waziri mtusaidie kabisa. Because the consumers of our services know who we are, what we do. And therefore it calls upon us to become more diligent, more committed. In fact, it is extremely important that as a officer, whether it's a police officer or a chief or assistant chief, understand the job you have. Usikae mtu tu hata hujui kazi yenye unafanya. Na usikubali kama chief kwamba utaenda baraza yoyote yenye ukifika unasema sijui. Hakuna kitu chief hajui. Kuna kitu chief hajui? Najua kila kitu. Najua kila kitu. So ukienda baraza kama chief, lazima ujue SHA, ujue housing, ujue tree planting, ujue digital jobs.
Ujue jobs abroad, ujue mambo ya fertilizer distribution, ujue mambo hii yote, ujue climate works. It is your duty. Markets yenye inajengwa kwa area, usiwahi kubali siku yenye utafika baraza na you cannot answer a question. Kwa mfano, kuregister SHA ni shilingi ngapi? Inalipa shilingi ngapi kwa SHA? Ni free. Kuna, very good, nimejaribu. Kuna mzee aliniambia kwa Murang'a ama Nyeri, aliniambia inategemea ni wapi. Nitegemea umeenda kuregister kwa station gani. Nikashinda nani huyu mwingine analipisha registration of SHA. So ukienda baraza, make sure you know your job. Hata kama hujaenda training, Google, listen to somebody who is presenting, do anything. Nilikuwa naambia chiefs kwa Nyandarua, ukifika baraza na uone kwamba kabisa hujui kitu, unasema kweli hiyo swali umeuliza ni mzuri sana, lakini DCC alituambia kuna kitu being aligned kidogo yenye itatusaidia. So in the next baraza you will get that answer. Kwa sababu DCC ndio sio wewe, ni DCC hakuwa amelainisha something. By the time ya next baraza wewe umejua. Saa zingine ukienda baraza na unajua kabisa wewe hujui subject, unatembea na mtu mwenye anajua. Unafika huko unasema kuna mtu ameniomba sana hapa aseme kitu kidogo, wacha aseme. Yeye anasema na niyo ndio ulikuwa unataka. Anasema, ukisimama unasema nilikuwa na maneno mingi hata kusema ya kuliko ya huyu, lakini kwa leo tuachie hapo. Watu wanasema time iko haraka. As a chief you must be creative. Watu wakienda wanasema, hey, kama chief anajua kuliko ule jamaa aliongea hapa, hey, huyo chief ni. That is now how to become creative. You must understand your job. You must look for ways of covering up your situation. Become innovative. And for you to succeed to be that innovative, you must have a good working relationship with the people. Especially nyinyi ma OCSs. Usiende station, uende ujifungie huko ndani. Ujue hata nini nafanyika, utembee hata kanisa, mtu amefiwa neighborhood, you don't even go to the funeral. Go and build a good relationship with the people locally, because they are the ones who will help you maintain law and order. And you will not have to have problems. You will not have situations. In fact, mtu akitaka kuja kuchoma police station, hawa locals ndio watakudefend. Wanasema this is our police station, because wewe you have built a good working relationship with the local community. It's important. It's a position of leadership. Ukishafika hapo, umefika position of leadership. Number two, we have to deal with the problem of corruption. We have to deal with corruption. You see, we are being ranked top, top kwa Ministry of Interior, National Police Service, number one, number one huko kwa mambo ya corruption. Why? Because we are all over the country. Tuko na chief, tuko na assistant chief, tuko na immigration officer, tuko na OCS, tuko na police constable. So we are all over. Tukifanya makosa anywhere in Kenya, it affects people at a very lower unit, at a grassroots level. Na inatuletea aibu. Nimesema hiyo kwa mara kwa mara. Unaenda kwa chief anakuambia siku ya baraza yako ya hii mambo ya mashamba bado itangojea. Amekula ya huyu mwingine ndio akuja afanyie baraza ya huyu mtu mwingine. Anaambiwa usaini kitu, anasema hakuna wino, hakuna wino ya kalamu. Anapea yeye kalamu, anasema sio hii kalamu ya chief, ni special, imetoka juu. So we have to find, do everything to make sure that we do the same thing. Kama watu washajua wewe OCS unachukua kitu kidogo kwa ule brewer ya neighborhood ama huyu supplier wa ethanol, hakuna kazi utafanya. There is no work you will do. You must guard your own integrity so that you can be able to stand the test of time. Eh? Nilikuwa nasema nimelemea sana watu wa traffic, lakini si kwa ubaya, ni ile tu kuna national consensus kwamba ukipitia roadblock lazima usalimie officer. So nakuomba sana, naomba nyinyi watu wa traffic, where was the traffic? Ndio wale. Tujikaze, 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 tujikaze.
Tuombe Mungu kila asubuhi, lead us not into temptation, but deliver us from evil. Because mwambie Mungu usiniletee mtu wa matatu mwenye atanipatia chochote leo. Yeah? Ama conductor mwenye atanitolea chochote ama mtu ya nduthi. Niongoze kwa njia zako nyembamba, niende kazi leo nirudi nyumbani bila kuokota chochote. Tujipigie makofi kwa hiyo yenye nimesema, because that is a challenge we have. We know, hata tukijifanya hivi tunajua tu, tunajua ama hatujui? Si tunajua wote. Hata ukiambia mwananchi saa hizi tutamaliza, ukisimama kama waziri useme we will finish corruption kwa traffic, watu watacheka na kuambia kwa heri waziri, Mungu akubariki. Ni kama ni sekta yenye yani as a country tumekubali, na si ati ni polisi peke yake, wananchi ndio most notorious also, kwa sababu wewe umeenda kuingia matatu ishajaa 14, lakini unaingia wewe mwenyewe unaingia na unaambia mtu tusonge, tupendane, tusonge songe. Unajua kwamba belt ni moja ya mtu mmoja hapo, unasema hakuna haja ya belt hii hapa tu, kutoka Karatina mpaka hapa tingia, mnajaza matatu. So wakati mtapata road block, nyinyi wote mnaangalia conductor aokoe nyinyi. Conductor akienda salimiane na traffic officer na mambo yao yaende mzuri, kila mtu anapiga makofi kwa gari akisema tumeponea, tuendeni pamoja. Hiyo inaitwa nini? Sioni kila mtu sasa, polisi, abiria, mwenye, driver, conductor, we are all together, lumped up together in one. So as police officers, we cannot normalize that. It should be on our part to make sure that we get rid of this issue. And we must support our oversight agencies, including Ethics and Anti-Corruption Commission, when they are dealing with those issues, because naonanga wengine wakisema mnaenda traffic officer peke yake, endeni wakubwa huko bwana, wenye wanakula kubwa kubwa. Yeah, wachana na traffic officer. Kila mtu is culpable and is accountable to the people of Kenya. Now, the last issue I'd like to say is that in terms of our commitment, wacha niseme mambo ya hapa Nyeri. Number one, tumeambiwa kwamba kuna shida ya mambo ya pombe na bangi na dawa ya kulevya. Kwanza wacha niwapongeze because Nyeri is number 41 out of 47 kwa zile county ziko na shida. Jipigieni makofi. Hiyo ni jipigieni makofi. Huh? Because in fact I think in Central Province is the best county because county yenye iko yake iko juu kidogo ni huko Kiambu. Kiambu I don't know what's number what, but Murang'a hapa ni number 17. So you see from your neighbors mpaka nyinyi mfike 41, there's a lot of good work you have done in this county to reduce the number of alcohol and drug abuse kwa Nyeri. That also first of all is commendable na pongezi. Na ile kazi imefanyika, msiwache kulala. In fact, why I appreciate chiefs and assistant chiefs, ile pombe ya kupigwa hii ya hii brewed around here ni kama 80-90% kumalizwa kwa hii county, which is a very commendable thing. Ile yenye iko kidogo ni hii ya adulterated. Na kidogo ya kubrew kwa ma slums, majengo sijui wapi, in these places. Lakini most of them ni ile yenye inaletwa na watu kutoka Nairobi, na also hii bangi inakuja all the way from along Isiolo Road ikipitia upande huu, na ile mnapanda kwa msituni. Yeah. So KWS na KFS, we have to do something to make sure that we deal with ile bangi inapandwa kwa msitu. Mimi ninawaomba msilegeze kamba kwa ile vita tunafanya kwa hapa. Kuna mabwenyenye tano tumeambiwa leo kwa security committee. Mmoja tulimshika jana, wale wanne wamebaki. Tutaendelea kupambana na hawa to make sure that this place we get rid of these people who are supplying ethanol kwa hii area. Nimefurahi pia kwa wanafunzi wamesema ukweli kwamba most of these people are selling drugs, and that is the truth. We did a survey through NACADA tukaona kwamba drug abuse and alcohol abuse among university students is rising.
Na wale wanauza wana target places where there are universities. Because Dedan Kimathi now has grown, Karatina imegrow, na other colleges and TTIs, those are the centers. And I appreciate the IG kwa sababu ame upgrade the police station around that area. What I have given direction is that in the sub-county, and I want to DCCs wasikie, in your sub-county security committee, involve the dean of students of these bigger colleges and universities, and also involve the student leaders in your meetings. Invite them as members to come and brief you and agree together how you deal with drugs na alcohol and crime around these institutions, because these are new centers. The population of a place just changes at a particular time. So it's important for us to be able to involve them in these strategies yenye tunafanya pamoja. Pia ningependa kusisitiza hapa kwamba tutasaidiana, tutawapatia support. Police officers, please don't collude with this wakora. Huh? Wapi OCS wa hii town? Ya, huyo hii town. Bwana Langat. Ya? Ulikuwa jana kwa operation ama hukuambiwa ile ya ule mtu? Hii ilifanywa kutoka huko nje. Lakini sasa kazi imebaki, lazima ukaze. Lazima ukaze hapa. Wewe ulikuwa unakaza mambo ya bandits kwa Tot. Pombe na chang'aa inakushinda hapa. Yeah? Yeah, so you have to, and the rest of the OCSs around here, you have to hold hands together, nyinyi wenyewe pamoja. Yeah? I used to like, I liked, I must say with a lot of respect, huyu Langat, when I became Waziri, I wanted to return him back to Tot because we had problems, because he did a good job. So you have to also do a good job here. Yeah, you have to do a good job here. And he had a very good relationship with the people. In fact, it's the people who told me nimrudishe huko, but it was not possible anymore. IG akasema afanye kazi hapa. So you have to do a very good job. Ile kazi imebaki, you must make sure that you complete. And then all the OCSs who are here, I may not know you by name, but do a good job. Build a good name kwa sehemu hii. Make sure that you have a good relationship with wananchi, but also you have a very bad relationship with the criminals so that they cannot stand you. They must not stand you. Unajua pombe haiwezi endelea kwa mahali popote bila OCS kusaidia na chief. Chief akishikana na OCS kukubali pombe ikae, inakaa. Wakikubaliana kupiga, inakwisha. That working relationship is very important. Eh? Ama aje chief, kuna chief ajui penye iko pombe kwa county, kwa location yake? Nani chief ajui? Tupeleke training. Eh? Kuna chief ajui nini inaendelea kwa location yake? Ati ajui bangi iko wapi? Let me tell you, chief anajua kila kitu. Tuko na habari. Chief anajua kila kitu yote. Chief anajua nani alilala wapi jana, aliamka saa ngapi. Either ameona mwenyewe ama ako na informant yake. Ukweli au sio kweli? Yeah? Hata chiefs nyingi ndio mna sign ID. Unapata chief anasema, unamuuliza hii mtoto ni ya nani? Anasema hii mtoto ni ya nani, lakini so and so anafikiria ni yake. Lakini kwa sababu ni huyu ndio amekuja, wacha tusainie tu abebe jina ya huyu. Yeah? So chiefs wote wanajua. Na kama mnajua hiyo mambo yote, hakuna vile hamjui mambo ya pombe. You must be able to deal with all that kind of crime kwa sehemu hii kuhakikisha kwamba you solve the problems that are in this locality. Ya pili yenye imenishangaza sana ni kitu ya homicide, suicide, gender-based violence and all that. First, let me say with suicide, we really need to do a lot of work. I know this is beyond us. Na unajua chief anafanya kazi zote, but we need to do something. If I was a student in the university like those students who are here and I was looking for a research topic and I'm in the social science, I would really want to do a research to find out why this high number of suicides in Nyeri. Many people have given various answers, but it needs an empirical data to know why do you have this high number of suicides kwa hii county. And vile mmeniambia, let's also address The root cause. And the root cause is bigger. Kama vile Madam Chief alisema, kama sasa mzee amewachwa na bibi, you know that is now sijui to organize kwamba watoto ya mzee akifika mahali fulani apewe license aanze tena ama tufanye nini, I don't know. I don't know. Lakini utaanza tena familia aje when you are 70. Yeah? Because hiyo ni inaitwa in law constructive divorce. As a matter of fact, the children have helped their parents to divorce and left the other one to suffer. So we have to find a way of addressing these societal issues. Maybe it will require caregiving homes, sijui nini, but a lot of counseling is required here. Maybe, Beverly, pass in our training ya chiefs na assistant chiefs, iwekwe kidogo something about counseling, ama hata ACCs wapewa module yenye inahusiana na counseling, then kidogo they can help mitigate some cases where there is a serious issue. At least they have the basics to know what's happening. Thank you very much. And that is extremely important. And I agree with the university student who said also counseling should be a basic, inaitwa common course when you join the university in the first year. Sisi wengine tuling'ang'ana mpaka fourth year, umemaliza, umeenda masters, hakuna siku ulikutana na mtu counselor ama mtu kukupatia basic skills of how to deal with stress and nini your life. Maybe those are issues we need to deal with. And also the question of defilement na gender-based violence. Mimi nawaomba kwa heshima, let us not normalize gender-based violence. Yeah, let's not normalize. Let's chiefs, msikae kwa location mtu anapiga bibi yake leo, mnasema ni kawaida. Bibi anapiga bwana yake, and especially the husbands who are victims ni wale when they were young walikuwa wanapiga bibi, alafu wakaanza kunywa pombe wakakuwa weak. Sasa bibi ndio anamnyorosha. Yeah? So we have to protect the family either way. And all those cases ya violence tukireport na kustaki ya watu itapungua kwa community. Lakini tukinormalize kusema ah, ni mtu tu alipiga bibi yake, ni baba, mama nani alikuwa anaonyesha njia baba nani, haitasaidia. Ati baba Njeri alikuwa tu anasalimiwa. So please, let's not normalize gender-based violence. It is not very useful in our county. Kwa hivyo those are some of the otherwise. The last thing in the theft ya coffee, theft ya avocados, theft ya ng'ombe, theft ya mbuzi, kondoo especially. Na mimi najua hapa, by the time mtu ananunua ng'ombe, mama anaweza kuwa alienda kwa sacco ama cooperative akachukua kwa kitu akanunua ng'ombe. Tulikuwa tunaambiwa kwa Nyandarua jana, sasa umenunua ng'ombe alafu unaamka asubuhi unapata ni ngozi peke yake iko, because inaibwa na kuchinjiwa kwako. Ya Nyandarua sasa ni worse, wanachinja kwa nyumbani. So again, as a law enforcement officers, let us do a proper crackdown kuhakikisha the notorious thieves ya livestock wakuwe dealt with. Hiyo imefanywa because bei ya nyama imeenda juu. Pia wezi wa coffee na maziwa na, I mean, na avocado ni kwa sababu iko na market value. Si unajua kahawa imepanda juu? Ni uongo ama ni ukweli? Mnaambianga raia ama mnaogopa? Mnawaambia kwamba hii bottom up imefanya kazi, kwa kahawa imeenda juu, maziwa imeenda juu, ama mnaficha chini? Mnaogopa nani? Si unajua nyinyi ni ofisa wa serikali. Kwanza hamsemi vizuri. Wacha niulize, mnaogopa ama mnasema? Hapana. Fanya hivi, DIG Masengeli. Unaona vile hao watu wanajibu? Unaona hii chiefs ya Nyeri wakati watafika Embakasi. Yeah? Fanya hivi, kama wale wanaamka saa 11, wao waamke saa 9. Yeah. Unauliza tu nani ni Wanyeri na Wanyeri, unaweka kando. Yeah. Na chakula ikuwe kidogo, isikuwe mingi yenye unawapatia. Yeah. So, mmesikia yenye nimesema? Are you sure? Are you sure? So, the reason why kuna theft ya coffee na all this is because government has improved the yield yenye inatoka. So, coffee sasa ni high price.
And that's why hata Waziri Mutahi Kagwe ambaye ameniambia niwasalimie, mnapokea salamu zake? Si mnajua ni waziri wa nyumbani hapa na anatoka kona ile kwa my in-laws. So amesema alikuwa amekuja siku hizi na IG, akatuambia maybe we should start a police department yenye inang'ang'ana na agriculture, lakini because tuko na small strength, ulisikia hata ile maneno tukasema hiyo ni kazi ya OCS ya sehemu hiyo. They must work with the security people in the locality to secure your crops, because if they cannot secure crops, what else are they going to secure? Please, let's take this thing very seriously. Coffee ya theft is a very serious issue. Nyinyi mnajua hapa Mount Kenya mnaelewa. Unajua kuna mbunge alitolewanga bunge, alifungwa kwa sababu ya kuiba ya theft ya coffee in 19 when Kenyatta was still in office. I think it was late 60s or 70s kwa Murang'a hapa. So coffee is a serious issue. We must be able to protect, and we are happy, we are proud that the prices are going up, but let us provide proper security to protect it. Mambo yenu ya welfare nita summarize because naona masaa zimeenda. Number one, mambo yote ya training ya officers mnaona tunarudisha zote. You chiefs na nani wote mnaenda training, mkishafika training, after training you will all be promoted based on your where you have been and your rank and everything. So that is going to be done. We are saying in 4 months we should complete. In 4 months, not that iishe in 4 months, but in 4 months tukue everybody ameshaingia. In this by January hivi kila mtu akuwe ameenda at the training. Hata ikichelewa the graduation, but kila mtu akuwe ameenda. We want to finish for everybody. We have 8,200 chiefs that have never been trained on anything. No, not even orientation, nothing. So we want to make sure that that is done, so that then we work with public service to improve your promotion. Kuna chiefs wako hapa waliandikwa almost 2 years ago na hawana salary na makaratasi bado inaapproviwa na wanaendelea tu kunyorosha kazi. Kuna chief moja aliniambia, "Please waziri, unisaidie, unaweza mwambia bibi yangu kwamba hakuna bibi mwingine, ni salary tu ndio haijafika." Yeah, because anafikiria salary inakuja na ana maintain mtoto mahali fulani na ilikatwa kupitia kotini. Nikamwambia pole. So I know we are sorting out those issues and there are few. I had a list of it was this one. I had a few, so hii watalipwa mpaka lini? Watalipwa by when?
No, sir, they're going to be paid the next month.
Yeah, I think wangapi wamesimama? Walikuwa bado kuna wenye yao imekuwa tayari na kuna wenye atangojea, si ndio? John Miano, ulikuwa umengojea pia? Paul Waweru, Boniface, unaona Waweru ashaketi. Huyo ndio unaona ule ni wa nini? Wa saa 9 asubuhi. Roda Madenge. Yeah, so yenu imekuwa tayari, but there are few people whom we are following up yours.
They're at Public Service Commission.
Ni tuko na another 300 ama ngapi?
490.
Yenye iko hii is imepata approval.
112.
Hii ni 102. 490 is waiting approval. Mimi mwenyewe nitakanyaga mguu huko next week. Nitatembea ndio ni sort out the others. Wangapi ndio bado yao? Hebu simameni. Hiyo au hiyo imekuja. Simameni. Ketini wenye yenye wao umekuja. Wenye yao haijafika simama. The ones who have not, you can see. So you are among the 490 across the country. Nitatembea kwa mguu mwenyewe to Public Service Commission. Hao watu pigia hao makofi. Wananyorosha kazi bila sasa wino ya kalamu ya chief. Hana salary, hana chochote. Pigia hao makofi tena. Thank you for being patient, lakini itakuja kwa unono, na ikikuja kwa unono, please make sure you take your wife out. And the best way to take your wife out kwa Wakalenjin ni kwenda butchery kununua nyama. Haya, the other issue, so that's the training. For the police officers, we have agreed that we incorporate continuous training kwa police. So we want to work on the budget to make sure that there is a continuous training. Ile promotions nilisema earlier, mlisikia.
Constable, now we have even considered with IG kwamba bora constable amepitisha 15 years, pia huyo akuwe kwa ile list ya watu watakuwa promoted. 50 years and above anybody sawa. 15 years umekaa in the same rank, he must, ya constable. For corporals also 15 years, si ndio?
Corporal Sergeant 15 years.
Corporal na sergeants kama umekuwa 15 15 15, and then inspectors kama umekaa the same rank for 10 years unapanda hapo juu. Muendelee kuomba. Unajua si mmelete maoni hapa. What we have done for you people wenye mko juu ya hiyo, eh? There was some rationalization imefanywa na sitaki kusema sana, ita push nyinyi muende mbali in terms of the washapata, eh? Mwezi huu, yes, so kuna watu walipata kitu hapo out of rationalization. Wachana na the after inspector ni chief inspector,
Alafu ASP sasa kuanzia ASP kwenda.
As assistant superintendent and then superintendent. Unaona sasa mnaendelea kusonga kusonga. So what we want to make sure is that from that level you work on their realignment, on their ranking kwa public service. That is something that is we are working on. Mungu awasaidie, muombe kwanza. Muombe kwanza hustlers wa constables wasaidiwe bwana. How can someone be constable for 25 years? You know, that is unacceptable. 20, 25 years, 18 years, ngapi mtu amekuwa corporal for 15 years? Eh? I sometimes naenda mahali tulipata mzee mmoja 53 years hajawahi pata one promotion, na akasema sina any disciplinary action, whatever. So let's wacha nitoe kwanza bottom up, alafu we see what review itasonga kutoka huko, kutoka hapo. And then the issue of mobility, kama vile IG alisema, we are doing the procurement. We hope in 2-3 months we should have other cars about 3,000 tuta distribute kwa ACCs, kwa ngao, na to distribute kwa polisi so that we cover as many of our police stations as possible. I know that most of our police stations have a challenge ya magari and we are working on that. ACCs pia are the most affected. Most affected. Wapi ACCs wenye wako hapa? Wangapi wako na magari? Simameni tu. Mwenye wako na gari na ni ACC simama. Mmoja, mwingine, you are the most lucky one in the republic. Anakaribia DCC. So it's being anafanyiwa orientation azoee gari. What about ACCs wenye wako hapa? Simameni tu, all the ACCs. Yeah, you see all these people mnatembea na nini? Ah, ketini. Sasa wacha niulize, hao ACCs wanateseka bwana. Wanateseka kidogo kwa sababu DO zamani alikuwa ni mtu ya akikuja anakuja na Land Rover. Sasa DCC wa siku hizi anakuja na nduthi. Ha? Nafika na nduthi. Niliambiwa na DCC mwingine huko Makueni. Alikuja hivi, alafu mtu wa nduthi I think alitaka kuonyeshana kwamba ameleta DCC msichana. Akaweka kaswaki hivi, shu, akaanguka. Kofia ikapingirika. Hata raia wakasema serikali imeanguka. You know? So, yeah, hiyo ni shida kubwa sana. Unaona sasa DCC mama kama huyu mwenye mama. Unaona ACC kama huyu sasa. Eh? Unaweza kubali mama kama huyu ambiwe na ile jamaa wa duty atishika vizuri? Please get you. Basi, ambiwe shika vizuri. Na anaenda kusuluhisha shida kwa baraza. Hakuna mtu atasikia. Afadhali hata tununulie nduthi yake kuliko amebeba nduthi. So I want to say we are working on that. We want to make sure that the transport imesortiwa ndio nyinyi mweze mkafanya kazi vizuri. And I agree with what you said. We at least have a one car kwa sub-county designated for ACCs. Then they can have a pool of that car. Wakienda kazi wanatumia pamoja ama one can use at any particular time. Kwa mambo ya offices, we also have a challenge. This is where we work with our members of parliament. I have said this countless times.
CDF has done wonders to change our schools in the entire republic. Nikikuwa senator 2013 tulikuwa tunafanya harambee ya kujenga mashule. Saa hizi we don't build any school using any harambee, pengine kwenu hapa, lakini where I come from, kama kuna shida ya infrastructure ya shule, CDF inafanya hiyo kazi. Ndio unaona mimi ni supporter number one ya CDF. Sina ubaya na mtu mwenye ana oppose, lakini mimi niko kwa CDF. Hata nilikuwa senator na hatukuwa na pesa yote, lakini nilikuwa supporter ya CDF because I can see the transformation it has done at the local level. What conversation we want to have with our members of parliament is to see how the work that has been transformed in education, what percentage can go to security. Ndio tujenge police stations na ijenge ACC offices, DCC offices, but the most affected ni DCC, ACCs na chiefs na assistant chiefs wenye hawana ofisi. Hiyo ni area moja ambayo I would really, I'm very, yani nikisikia mahali MPs watakutana na Treasury to discuss reform ya CDF, nitakuwa pale kwa sababu security is a very important function. And I'm saying this because some of the police stations completely, like the OCS alisema ule wa Makueni, the biggest issue yenye tuko nayo saa hizi kwa security, hatuna police station yenye ina meet standard ya police station. Most of the police station ni ya colonial time, room moja, room mbili. Ile ilikuwa police post ni mabati nini. It's such an embarrassment. Unapata mahali kama Ndakaini mmejenga water project ya 30 billion, lakini police station ni dilapidated, lakini police officer is supposed to take care of the critical infrastructure na hakuna police. So unajiuliza, wakati walikuwa wanajenga dam hawakuona police station ni kitu ya maana? Nilienda Kericho mahali inaitwa Sondu Police Station. There is a power generating plant hapo ya 15 billion, but the police station ya 1932 na ni kakadoko. So we need to raise consciousness on building our police station. Na tumefanya kazi na IG, tumedesign police station nzuri, iko na cells tano ya adults male and female mbili, young boys and girls mbili, alafu transgender moja, alafu ofisi ya DCI, ofisi ya store, armory nzuri. So now anybody wants to build a police station for us, we have a standard police station that needs to be built and becomes a place as tukiweka CCTV inakuwa a good place for interaction between citizens and their own people. The same to police station, the chief's office and all those kind of issues. Mambo ya elders nilimaliza juzi cab memo, nimesign, nitapeleka kwa cabinet. Cabinet ikipitisha, tunaona vile tuta facilitate na kusupport our village elders so that they can also help us tusonge mbele kwa ile mambo tunafanya. Wacha sasa, I think I have answered most of the things. I'll just see what I have not answered from these questions and I brush over them and then tumalize mkutano. Ngapu is, we are awaiting the recruitment. Ikisha recruitiwa, we will roll out officers. We will now transfer some officers to work with you in enforcement issues and give you security. Mambo ya compensation nimesikia hiyo ya Wiba. Nimeambia also our pass hapa kwamba from now henceforth tutoe hii kitu ya check unit ya motorcycle ya chief because yeah, asante, and I'll follow up that issue. Una check motorcycle kuangalia nini? Let me just ask you. Kusema ati chief ametumia motorcycle when he's not at work. Kuna wakati chief hayuko kwa kazi? Wacha nikuulize, chief hata wakati analala is working. Yeah? Hata wakati anaenda kanisa he is also working. Yeah? Anaenda kanisa lakini ana collect intelligence. Yeah? Anajua nani alikuja kama mlevi na huyu kijana alitoka wapi na alikulia wapi? Hmm? Pata mtu kwa njia anamuuliza, "Hii kijana, habari yako? Oh, hii pombe umekunywa? Hata mimi nilikuwa nataka, iko wapi?" Na unajua mlevi hajui kudanganya. Sema mama nani ndiye alinipatia. Chief is at work 100%. We will remove your check unit issue kwa mambo ya kusumbua machiefs. Wacha chief apewe some small something ya kuweka fuel, asonge ile AI yake improve kidogo, isonge songe, bas tusonge mbele. That is something we want to work on. Legal representation ya chiefs, we don't accept ukiwa umeshikwa kwa sababu ulienda kupambana na pombe, wakora na nini, as a chief, Speak to the ACC, who will escalate to the DCC. We must get that in our office so that we can give you a lawyer to represent you from Attorney General's office. No chief should use their own money to defend themselves kwa ile kazi walifanya ya serikali. That is not acceptable. That is absolutely not acceptable. And I know the president was working on something in the Attorney General's office to be devolved, to have strength in every county, so that then we can link you with the Attorney General's office in your county to work together. We agree on the realignment of job groups. State commendation, there must be, every time president does state commendation, there must be a chief or assistant chief or a police officer across the country. That's what we have said, because sisi wenyewe, we are the office that recommends, so we should be able to recommend the right people. Rescue center kwa hii county itakuwa mzuri. County government and MCAs wenye wako hapa mfikiria about a rescue center, itasaidia sana. Extraction allowance we will discuss to see. Operationalization of administrative units, hii ni kitu very thorny. Saa hizi tukitaka kwa operationalize all the administrative units, we need 3 billion. 3 billion across the country. Ukiuliza kina Eric hapo, hiyo ni debate kali sana huko bunge, lakini hao wana debate, ikiisha wanaleta budget ya administrative units kidogo. Sasa tusaidiane, tukubaliane in the next supplemental budget tunatafuta about 2 billion, we operationalize a good number of the administrative units, wananchi wapate services closer to themselves, so that the locations, especially nimeambiwa Kieni is the most affected because of land size. We need to see how we can do affirmative action to support these administrative units. And I'm so happy because nilikuwa naona debate ingine tunakuanga kama viongozi, MPs wetu wakilalamikia mambo ya administrative, nikafurahi sana kwa sababu najua sasa tukipeleka hiyo kitu ya inaitwa nini, budget, tukienda kuomba tutapata unanimous support kutoka hawa ndio tu operationalize, because zingine ni ya 2017, zingine ni 2020, 2021, 2022 na ya last year. So we need to make sure that those all are done. Licensing of bus, nimesikia kutoka nyinyi kwamba county government bado wajikaze kidogo kwa hii licensing ya bus. Huyu mzee amesema ukweli kwa kidogo, amesema kuna bus moja moja ilikuwa zamani kabla shule haijajengwa. So tutaelewa hiyo, lakini nyingi ambayo tunapambana nayo ni ile ambayo uzuri niwaambie Nyeri si mbaya sana. Murang'a kuna bar inaitwa bar and restaurant, lakini ni 10 by 10 kiosk, lakini kwa license ni bar and restaurant. Na ndio anauza spirits kwa hapo. So we are working on, we are happy to see what the county has done in this county. The real thing is for us to do enforcement to make sure that the right people are doing the right business. Mambo ya promotions, I've told you. Mambo ya IDs, hiyo IDs yenye ilikuwa na delay, we are now bringing in live capture machines which we are procuring. Ikishakuja hakuna delay ingine itafanywa. The information yote, those who saw when I was inspecting today ID registration hapa, ukishashikwa kwa hiyo live capture machine, it is done. Inaenda kuprintiwa in 7 days you have your ID. So that is where we are trying to achieve. But hiyo ya Mukurweini vile nimesema, we will also do a follow up. Mambo ya nimesema GBV, climate works nimesikia, we will follow up. Transfer to whatever, to mindful of family, tumeambiwa hiyo transfer sikuwe end year or early of the year so that people can adjust accordingly for their children to go to school. It is important. Mambo ya uniform tumeambiwa. Uniforms mliona sasa tangu independence mpaka juzi, baada ya jukwaa nimeenda kubadilisha sasa uniform ya chief unachukua kwa county. Ya, hakuna kuenda kuchukulia. Na nimesema chief apimwe vizuri yenye inamtosha. Tumekubaliana? Kwa sababu kuna chief niliona huko Eastern, sitaki kusema wapi. Alikuja hivi sikujua ni is he a man or a woman, kwa sababu ile longi alikuwa amevaa ilikuwa inazunguka kama marinda. Yeah? Nikauliza bwana chief, hebu niambie what happened. Akaniambia nilienda Embakasi nikarushiwa kwa dirisha. Ambiwa ndio hiyo. Ati sasa nikamwambia hainitoshi, nikaambiwa jaribu wapi? Mbele.
Sasa kabla hajaenda kwa fundi arudishe kidogo, nikaambiwa waziri anafika kesho. So ndio hii nimefika, nitaenda kurekebisha baadaye. So it's something that we have to make sure that people have right uniform. Na nimeambiwa jana pia hakuna uniform ya expectant chiefs na expectant police officer. Nasikia mtu akisha expect as a police officer unaambiwa basi vaa civilian. Nimeambia IG aende afikirie, na DIG yako hapa, fikiria vile tutachora maternity dress ya chief. Ndio chief akifanya kazi yake akona, yeah. Especially young chiefs. Kwa nini? Why should we not be gender compliant? Ama namna gani? Alafu ongeze ya ule mama alisema tunataka ya plus. Yeah. Alisema ni plus ama sema? Plus size, yeah, plus size. Sio petite. Hey. Mumeona ACC mwenye alikuwa chief ile Kiingereza anaweka? Anaweka mpaka anaongeza French petite. So hiyo ushughulikie. We need to get everybody be smart in their own context so that because sasa kama police officer, for all police officers are most, if not all, are employed when they have never had one child. And during their period of service, they will be have 3, 4, 5 children. So it's important to think about uniform that is compliant to female police officers who have chosen to have children so that they can do that. Mambo mingi sana imesemwa hapa, naweza jibu yote, lakini mnikubalie ni shorten kwa sababu ya saa. Mambo ya strength ya police, IG amesifu, police stations, police motor vehicles, fuel. Niliona watu wanataka kulaumu polisi kwa sababu ya fuel. Ati ukienda kwa polisi anakuambia sina mafuta. Ni ukweli ana mafuta. Because the ratio tunawapatia in a month is 450. Na inazunguka all operations for 450 liters in entire month. So inaisha. Ukienda police station na polisi akwambia sina mafuta, ni ukweli. Na sio ati amekuambia nipatie kakitu. Ni hana mafuta. Ya ukweli. So we have had to revise that. We want to move it fast to 650 and then we think about the collection points ikuwe ni ile inaweza kuwa nearer. Nyinyi hamna shida hapa Nyeri. Collection point is not a problem. Imagine mtu anatoka Ileret in Marsabit kuja kuchukua mafuta Nanyuki. Hapa. Na hiyo ni hiyo 450. Anakuja kujaza 450 na aende Ileret. Akifika huko anazunguka 2 days, anafunga chapter, anatembea na mguu. Ama anatoka Kibish kukuja Kitale kuchukua 450 na arudi Kibish, which is amecover 1,000 kilometers back and forth. Yeah. So akifika huko mafuta imebaki. Si hiyo ingine tu ni ya kuhakikisha gari isipate kutu mpaka next month. So we are trying to reform those issues ya fuel to become proper. Replacement ya transferred vehicles, transferred officers tumesikia. Hii kitu ya D plus mimi nakubali 100%. Hata niliambia IG punguza ikuje D star. Yeah. Hata bora mtu alimaliza form four, what's the problem? Yeah. If you want to rise the rank ya police ya nini ya nini, tutakutengenezea njia yako. Lakini if I want to serve as a police constable, grow pole pole na nikuwe service person, why should I have a D plus? Sipana najua kusoma na kuandika. So there must be a cadre of police officers that are, unajua in US for example, unapatikana tu kwa street, mtu anakuona mwili wako iko mzuri, anakuambia kuja, you look very fit, which country are you from? Oh, you are an illegal immigrant. Okay, we'll give you citizenship. Join the army. Unaingia army, unaenda kufanya, alafu unamaliza. After 10 years unatoka unaitwa veteran. So hii kitu ya kuinsist, huyo police officer ameongea vizuri. Hiyo kuinsist ya grade ya juu for employment of police officers who are going to field work and whatever may not be rational. So we will balance, make sure that that is balanced. Lakini wale wanataka kubaki kwa polisi ndio tutakuwa wengi, alafu wale kidogo, na hata wale kidogo watakuwa specialized trained, wakuwe bonded ndio wasitoroke. Ukitoroka tunakufuata, na sisi ni polisi.
Ama namna gani? So if you choose this service, you must do a good job. And I understand the frustration ya ule officer alikuwa anasema, let's not insist on increasing the grade for the police officers. Mambo ya chair, mambo ya Public Police Service Commission, we will tutanyorosha hiyo. Hiyo vitu ya viatu size 13 inaenda tuna ile uniform nilikuwa nasema. Hata kwingine tuliambiwa unapewa size 7 lakini ni mguu moja ya left yote mbele. So all those issues need to be whatever. Nimesema mambo mengi sana, siwache tuachie hapo, si ndio? Because naweza sema yote na haitaisha. Sijui ni watu wazuri sana. Ni wazuri sana. Very good people. Very good people. Lazima tushughulikie nyinyi ndio nchi yetu isonge mbele. Mnisaidie tu, tusaidiane pamoja, tuhakikishe mambo ya goons na violence imezimwa hapa Nyeri. Tumeelewana? Mambo ya siasa ya goons na violence tumemaliza hapa Nyeri. Let us make sure that the next elections will be the most peaceful. We don't want to see a supermarket burning hapa. Eh? Or a shop, or a police station, or a court. Yani home of Mwai Kibaki. Eh? Ningekuwa Biblia, ningekuwa St. Paul writing the book of Galatians, ningekuwa nimewaandikia barua niulize, who bewitched you? Huh? You started in the spirit, now you have moved to the flesh. Mimi nilikuwa na President Uhuru Kenyatta, nilimkampenia kila mahali mpaka hapa. Tulikuwa tuna campaign siku hiyo tunasema sisi watu wa Jubilee, haswa hapa sisi wa Mount Kenya, sisi ni watu wana biashara, sisi ni watu mpenda amani, sisi sio kama watu wengine wenye wanachoma taa ya barabara na kuchoma maduka na kuibia watu na kung'oa reli. Yeah, tulikuwa tunasema sisi ni watu wa kung'oa reli, you are right. Sasa nani alichoma duka juzi? Ni nyinyi ama sio nyinyi? Nani alichoma supermarket? Ni nyinyi ama sio nyinyi? So mnaona hakuna sehemu ya Kenya which is safe from goons and which is protected from possibility of degenerating into chaos. How we will remain in peace is to have eternal vigilance. And the people who will keep this Nyeri safe is you, the chiefs and the assistant chiefs, because you are the daughters and the sons of this county. You are the mothers and the fathers of this county. It is important in your barazas to start talking to the people and tell them there is a creeping culture that is not acceptable in this county. That we want everybody to earn from where they have sowed. Sio unangojea chaos ndio uibie mwingine ama uchomee mwenzako. Sasa wacha nikuulize, ati mtu mwenye ako Nyeri, hapa ni nyumbani, ni Nyeri, anachoma duka ya mtu hapa Nyeri, ati ndio apeane statement kwa mtu mwenye ako Nyanza, ndio waone kwamba tumekasirika. Sasa hata nikiona wewe umekasirika, hii duka yenye umechoma ya hapa ni ya hiyo mtu anatoka Nyanza ama Nairobi ama Rift Valley ama Coast ama ni ya neighbor yako? It's for your neighbor. Inamaanisha umekuanga na wivu, ulikuwa umetime tu unatafuta excuse. Umekuona mimi niko na ng'ombe, umekuwa ukiomba kila siku, na kwa nini huyu mtu anakunywa maziwa? Unakuja kupigana na ng'ombe yangu. Chiefs, assistant chiefs, if we don't enlighten our people today, vile Waswahili wanasema usipoziba ufa tutajenga nini? Ukuta. Let us not allow the creeping back of goons in Mount Kenya and in Nyeri. Ile kazi ilifanywa na mzee Michuki na mzee Kibaki Kumalizana na mambo ya sect na gangs. It should not be us who are going to breed in violence among our own people. Sijui kama mmenielewa, chiefs na assistant chiefs. We cannot go back there. The work that was done by our forefathers to leave for us a more prosperous and united country, we can only make it better. We cannot retrogress back. Na unajua mimi naongea na niko na bias kidogo, kwa sababu mimi pia ni mtu ya area, ama mjui ni namna hiyo. Sasa watu wakipigana, watoto wangu watafanya aje? Eh? Kwa anko ni hapa, kwa baba ni huko. We are one Kenya. It's important for us to live as one united country. Tushindane kwa ideas. Kwa nini wewe mtu usiseme ideas yako? Hmm? Sema mambo yako, sema mambo yako. Hii matusi. Mimi nauliza, hii matusi itasaidia aje? Mimi kuna hata wakati tuli fall out na President Uhuru before last elections. Mnitafutie mahali ulisikia mimi nimetusi rais. Ama penye William Ruto alitusi president. Hata kama kulikuwa ni kukosana wakati alikuwa deputy. Au niambie siku moja sisi tuliorganize maandamano. Siku moja we never organized a single maandamano. Lakini sisi tulishinda elections. So why can't people, if you are out there, why don't you just sell your agenda? Na ni watu tulikuwa nao pamoja. Si uuze tu agenda yako useme ni ukishinda unakuja kuendelea kutoka hapo. But it should not be about violence. It should not be about insults. We are tuna blame hao vijana wadogo hao wenye wako university. Lakini sisi wanaangalia mambo yenye tunaambiana sisi wenyewe, tunaitana majina mabaya. That's how we are inculcating in our children the kind of behavior they are going to have. Chiefs, assistant chiefs, nyinyi ni watu wa kuheshimiwa sana. Wacha niwapatie siri. Opinion poll yenye tulifanya inasema the most trusted public servants in Kenya ni chiefs na assistant chiefs. So tukiwacha hii makosa makosa kidogo kidogo, sisi ndio number one. Two, trusted by you to inculcate good values among our people for posterity so that the society can be able to move forward. Kwa hayo na mengi, ningependa sasa kukaribisha nani ndio senior MCA hapa? I introduce wengine wa area. Ah, okay. Deputy Speaker huko hapa. Karis, kwa nini umejificha na wewe ni mtu mrefu? Sasa nikaribishe Deputy Speaker wetu aweze kuintroduce our MCAs na aseme kitu na akaribishe Mheshimiwa Wamumbi.
Asante sana waziri na viongozi walioko hapa, watu wa usalama wote. Mimi naitwa Karis kama.